Sitakupea shamba, nitakufukuza ukue chokora. Uende kabisa. Ukue umbwa mwitu, umbwa poko. Eh?
Hapo ungepika mtu.
Huyu kijana.
Acha kupiga
kijana huyu.
Eh. Nani wewe? Uje rudi chini. Na wewe nawe omba msamaha. Wamerudi.
Buda, nisamee tu.
Mbona unasumbua?
Sitasumbua tena.
Na nikisikia umesumbua tena. Eh?
Unifukuze.
Nikufukuze.
Ukisema hivyo na usumbue watakufukuza. Utaenda wapi?
Niambia nitaachana na wewe. Sitakulipia school fees. Mimi nasumbukana, nalipa school fees, nafundisha watoto. Nimefundisha watoto wamekuwa my invigilator.
Mtoto kazi yake ni kusema tu raha. Raha hii haina mwisho wewe.
Nimesikia.
Eh, usome. Unaona hii rungu angekumalizia saa hii ungekuwa maiti.
Wewe.
We.
Nichunge.
Ah, imetosha. Simama sasa uende ukae hapo kwa kiti.
Ashika.
Na ukuwe mtoto mzuri, enda keti hapo.
Na utakuwa mrefu kwa hiki.
Hodi.
Karibu.
Shifoni.
Habari. Nzuri.
Nimeingia hapa.
Eh.
Nikuletea mgeni.
Ako wapi mgeni?
Ni mteja kwanza. Karibu. Ingia na mgongo. Huyu. Shifoni.
Eh.
Shifoni. Nimekuja leo. Nimekuletea mteja. Ndio huyu anaweza kuambia shida zake.
Mimi niko na shida. Kijana wangu hajaoa. Ni vile tu nimekwambia kijana wangu, nilikuwa nimeambia huyu customer. Kijana wangu hajaoa, sasa nataka aoe. Hiyo ndio
Kijana wako anaitwa nani?
Anaitwa George.
Anaitwa George. George. Hiyo ni kazi kidogo sana. Utaniletea kuku nyeusi na shilingi 1000.
Naenda kuleta saa hizi.
Bana banunua hapa.
Ajishikilia tu uko sawa. Acha nitakutafutia ingine, kaa chini.
Asante.
Nani mama huyu mtoto huyu?
Halal. Kuja utoe hizi vitu kwa meza. Unataka mimi nitoe? Eh, toa.
Ah, mami.
Yes.
Ni aje?
Poa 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 sana.
Habari ya jioni.
Mzuri sana mtoto yangu.
Uko mzuri?
Niko mzima.
Sawa.
Uko nje?
Huko nje kumetulia. Hata hakuna kazi, customer amekataa kuja. Sijui ni ame ama.
Usihame. Wewe endelea tu na kufanya kazi hapo.
Hapo tu pako smart.
Hapo ni pa smart kabisa. Habari yako msichana?
Nzuri.
Wewe ni mtoto wa nani huko? Sijawahi kuona.
Ah, mimi ni mtoto wa Mzee Kobe.
Wewe mtoto wa Mzee Kobe?
Eh.
Mimi najua huyo mwingine, wewe sikujui.
Ah, mimi ndio first born wa Mzee Kobe, alafu yeye ananifuata.
Ah, najuanga yule mdogo.
Eh. Ah, sasa unajua huwezi nijua sababu nakuanga shule.
Ah, asante sana nimekujua.
Eh. Ah, karibu.
Sawa.
Mami,
Huyu mtoto anakaa leo amekuwa na heshima ya kutosha.
Yaani ukikaa hivi kila siku mtoto.
Karibu. Karibu pastor.
Ya.
Eh, Asante.
Tuamini na tuombe. Mwenyezi Mungu tunasema ni asante umetufikisha siku ya leo. Tumepata hawa wote wako salama katika jina la Yesu naomba.
Amen.
Ilikuwa nimekuja kuripoti kwa baba ya Halalu. Ameiba mahindi huko, nilimpata huko.
Sasa huyu mtoto huyu ulimshika hivi?
Hapana, alikuwa na mbio sana.
Alikushinda kwa mbio.
Ndio.
Huyu mtoto ana mama yake mbio, yeye mbio. Yaani hata
Unaona? Nilikuambia.
Mimi nadhani huyu mtoto anakuwa na akili.
Nishakwambia huyu mtoto anasumbua. Si unaona sasa ripoti imeanza kuingia.
Sasa ona mahindi ndio hiyo, pesa haiko. Sasa Ati ameiba mahindi, David.
Ameiba mahindi. Si nilikwambia huyu kijana.
Utamfanyaje huyu?
Huyu lazima lazima.
Huyu mtoto huyu.
Sasa asante umekuja kutuambia.
Yeah. Sawa.
Mimi nitashika yeye. Na ilikuwa mahindi ya nani?
Ilikuwa mahindi ya jirani wangu.
Sasa nitashika yeye nimlete huko kwa jirani yako leo jioni ama kesho asubuhi.
Sawa.
Sawa, usijali pastor.
Yeah.
Lakini hata kwa hizi nyumba yetu hakuna chai, lakini ungekunywa hapo chai.
Lakini hakuna shida.
Asante, asante.
Tumeshukuru sana.
Yeah.
Eh.
Sawa sawa.
Yeah.
Nitadili na yeye.
Sawa.
Na kesha unapanga lini ba?
Kesho.
Kesha ya kanisa.
Ya kanisa. Na mkuje huko.
Sawa.
Yeah.
Utakuja, usiwe na shaka.
Sawa.
Asante.
Yeah.
Kwani kila pahali nikienda tu wananikuta. Lakini hiyo mission nilikuwa nimechora ilikuwa chafu. Mimi acha tu.
Habari ya asubuhi. Umeamka? Mama yako ako wapi?
Ametoka tu asubuhi.
Ametoka tu mapema. Chai imefika? Leta, leta chai, leta chai. Nataka kwenda kazi mapema sana leo.
Nimekuja na mgeni wetu hapa, nilikuwa nasaidia shosh kazi, kufua fua. Si unajua shosh ni amekuwa mzee.
Eh, yenyewe.
Mgeni, unaweza ambia David jina yako?
Sharon.
Na huyo anaitwa Sharon. Alafu mgeni, room yako iko huku, ya madhe ni huku. Alafu hapa ndio tunakulianga chakula. So unapika mapema juu naelewa tu washere kulala lala mapema. Unampikia mapema, unamsaidia saidia kazi kidogo. Alafu mshahara ni 10,000, ndio ufanye kazi kwa bidii, sawa? Yeah. Huyu kijana wangu mwenyewe ni kipofu, nimejaribu jaribu kwa madaktari, wananipeleka tu hivi hivi, pesa, na mimi sina kazi vizuri vizuri. Lakini niko na imani atapona.
Umejaribu kwa pastor?
Pastor sijajaribu, na umekuja na wazo mzuri. Acha shosho yake atakuja, alafu ampeleke kwa pastor wake mzuri, huyo mwenye anaombeanga. Pia mimi nione atakuwa tu sawa. Lakini kuna kijana mwingine anaitwa Khalal. Huyo usishughulike na yeye. Akikusumbua nipigie simu. Si nimekupea namba yangu? Nipigie simu, tadili naenda rarua yeye. Na kwanza ako wapi David?
Hata sijui.
Ni siku ngapi hajaingia?
Siku karibu mbili.
Wah, huyo hata ni kama hivi. You feel free at home. Hapa ndio nyumbani.
Asante.
Na karibu.
Hey, Kalalu. Mambo?
Poa poa sana.
Nilikuwa nimekusahau juu unatembea haraka umeinamisha kichwa. Habari za masiku?
Nzuri tu.
Brother yako David ako? Ako nani home?
Ako peke yake tu.
Okay, mwambie nakuja kumuona.
Sawa.
Akiuliza nani mwambie sasa hivi ni alimsaidianga huko. Haya, asante.
Karibu karibu, umetutembelea hapo leo.
Leo nimewatembelea. Mko wazima?
Tuko wazima, si mbaya.
Na mzee Kobe yako?
Mzee Kobe alitoka mapema akaenda kazi.
Sawa, amefanya vizuri.
Nilikuwa nataka hata kuja huko kwako, alafu nikuje huko kwako kukutembelea. Kuna
mazuri ama mabaya?
Kwangu inaweza kuwa mazuri, kwako ikuwe mabaya. Sijui sasa wewe.
Ikiwa mazuri karibu sana.
Huyu kijana yako Chochi anasumbua Selvin sana. Selvin
Mungu ni mwema kama anasumbua, Mungu ni mwema.
Lakini sasa kuna kashida.
Kashida gani sasa?
Selvin mwenyewe hataki.
Selvin hataki?
Hataki kabisa.
Niko na dawa. Nitajua vile nitafanya.
Lakini mzee Kobe akijua tutafanyaje?
Tutaongea, atakubali. Wewe usikuwe na wasiwasi. Mimi niko na kadawa na nitajua vile nitafanya. Selvin atakubali. Nataka akae na mtoto yangu.
Bora niletee tu sukari, lakini mzee Kobe asijue, ndahamishwa hapa.
Tutafanya bidii, tutaleta sukari utakunywa. Wewe unaogopa nini?
Naogopa mzee Kobe.
Mimi napenda msichana.
Lakini mzee Kobe ndio shida, atanifukuza mimi ndaenda wapi na watoto?
Hapana, mzee Kobe akikuja tutaongea tena.
Haya ni sawa kama
Tutaleta hata mahali.
Wewe lazima nikuripoti bana. Sawa. Wacha niende police station. Sijui iko wapi hapa. Yes, mama bro.
Niaje?
Poa sana.
Nakuaje ba?
Mbona nimepigwa geta hapa?
Nimepigwa na ngeta.
Nilikuwa tu nimetoka huku. Nimeshika simu kwa kichwa bana. Nasikia tu jamaa amenipita na nyuma.
Na umejua jamaa?
Nimeona tu shingo na kichwa na ka vest, yani amevaa tu ka dress yani. Kama yani kana sweta yani.
Sasa twende hivi nikupeleke police station ndio hadi mimi nimetoka.
Iko hapo karibu.
Iko tu hapa karibu.
Sawa. Yaani sijui yani naweza pata huyo kijana sijui naweza mfanyia nini bro.
Wasichana. Yeah. Naona mko urembo hapa.
Tuko kwa urembo hapa.
Habari za kushinda za asubuhi pia.
Tumeshinda poa. Labda tuambie kuko pale umetoka.
Pia kwa tuko wazima. Watu wako wazima pia mimi. Naona mko urembo kabisa.
Ndio hiyo sasa Christmas imeanza kushika moto.
Christmas. Sasa mimi mnitengeneze hivi ning'are Christmas.
Sasa acha nimalize huyu. Utafanya kukikaa hapo.
Nikae.
Kwani hata chai utakunywa?
Na huyu ni mgeni simjui.
Nafanya hapa kazi kwa kina David.
Oh, naweza kujua mimi naitwa Selvin, natoka kwa Mzee Kobe.
Na mimi naitwa Sharon, natoka kwa Mama Mboga.
Oh, kwa Mama Mboga. Oh, namjua. Sasa umekuja kazi ama?
Nimekuja kazi.
Hapa kwa kina David. Ana by the David ako?
Hayuko.
Ameenda pia na kutembea na aoni. Ni vizuri pia. Anyway, sasa mimi niende kwetu ndarudi baadaye.
Na chai
na tu chai au kunywa?
Chai nakunywa siku nyingine
Acha
Wewe wacha zako.
Sasa mko urembo saa ngapi mwache kusukana mkuje mnipe chai?
Tunamaliza tu saa hii. Huoni nimeshamaliza. Mimi ndio nimemaliza.
Kadogo, mimi nakuja tu huko home unishukie huko ndakuletea peace. Si unajua kushuka rasta tu rasta.
Najua hizo vitu hata Obama najua makeba hizo
Mimi sitaki makeba, nataka tu rasta ndogo ndogo.
Hizo kwanza zinakuanga poa.
Makeba. Makeba itakaa mzito kwa kichwa anyway.
Sawa.
Si tutaonana.
Sawa, bye.
Haya, bye.
Umekataa kunywa chai yetu.
Nakunywa siku nyingine.
Sawa.
Hawezi tupatie kaofu bana.
Bwana, ai, Hiyo ni utoto bwana.
wanakuwa aje bana?
Hiyo ni utoto.
Mimi nimelima mahindi nyumbani.
Bwana.
Wewe unaona aje? Utawaambia aje sasa?
Sasa hao waambie watupatie ko hata siku moja.
Siku moja. Manager anaitwa Evelyn Nkabura.
Sasa tutampata tu.
Sawa sawa, wakikupatia off aje waje tuone. Wakikupatia tu off hata leo. Tuna sababu mimi nimepanda mahindi haijapaliliwa. Sijapanda mahindi haijapaliliwa. Sasa nitaka pole pole kwa nini serikali?
Waletea hapa mteja.
Anasema aje?
Wamemwibia simu hapa juu kiasi.
Wamekuibia simu.
Nimeibiwa simu kwanza kabisa.
Nakwambia kijana amenipita pale, kijana amevaa hivi lakini mimi nimeshikia kunyoa kwanza.
Oh, kunyoa.
Na amevaa kajambo kingine yani sijui kana mikono sijui unajua. Ka vijana vijana na jeans.
Sasa wewe chenye tutafanya, wewe umemwandikia OB.
Ibiwa sana.
Umeibiwa.
Mimi ile kitu inanishangaza. Kijana amenitoka tu nyuma.
Kwanza kijana unatoka wapi wewe?
Kijana mimi natoka Shaviga.
Ilikuwa masaa ngapi ukiibia simu?
Ilikuwa saa 12 leo.
Ulikuwa unapita wapi? Unajua sisi ni serikali.
Sasa niko na 20.
20 umeoa?
Ah, siwezi kosa.
Sasa wewe, je, wewe andika details. Aliibiwa saa 12.
Nimeandika.
Andika.
Sawa.
Sasa wewe yenye utafanya nayo.
Niende nayo.
Ende nayo.
Nifanye aje juu sasa simu ndio na ya maana.
Sasa simu
Simu ni ya 30,000.
30,000 kazi. Wacha tuone. Huyo mjamaa tutamshika.
Lakini huyo jamaa namjua, lakini kama mmetaka kumpata mwende kwa mpira wa kiwanja huko Iluya.
Wapi huko?
Hujui Iluya?
Sijui. Mimi avandi chenye naweza sema. Nikimwona tu hivi nakwambia.
Sasa kama mafuta, kwa sababu tukiendea kama mafuta tupatie kama mafuta tuweke kwa gari.
Sasa pesa ziko kwa simu.
Kwa simu.
Na iko na kila kitu.
Ai, na kila kitu. Sasa wewe wacha tuone, tukikamata unatupa kakitu.
Lazima.
Si ndio?
Lazima.
Sawa sawa.
Huyo kijana amenifanyia madharau sana.
Amekufanyia madharau.
Nilikuwa naongea na wazungu kutoka London.
Okay. Oh, that is good. Tell mafuta kakue. Unasema iko kwa simu?
Kai kwa simu.
Sawa. Utajenga kitu. Kama ngapi?
Mimi msijali. Lazima ndaona kitu.
Tunataka chai
bwana. Oh, chai bwana, unajua mrefu. Unasikia? Sawa tutashughulikia.
Sawa bana. Acha sisi twende hivi.
Nyinyi endeni. Endeni.
Sawa.
Sisi tuko na mkono mrefu.
Mimi najua nimefika.
Sawa.
Sawa.
That is good.
Sawa.
Lakini tutampata tu. Kesho tunataka tufanye kazi usiku leo.
Hii maneno kidogo. Wacha tuende tuone kama tutafanya nini? Tutamaliza, si ndio?
Sawa.
Sasa Ala, yes.
Yes. Yes, habari zenu?
Ah, mzuri.
Yes, mimi yule simu yangu pale.
Oh, hii kijana yenye ilikuibia simu. Hiyo maneno yake kwa sawa. Sasa tulienda ikatoroka.
Ikatoroka?
Ikatoroka. Sasa hiyo maneno tutashika hiyo jamaa.
Mtashika.
Sasa hiyo penye tulienda 2000 tulitembea sana hakuna sasa. Tuliweka mafuta ikaisha. Utatuongeza ingine?
Hakuna shida. Mimi nawapea.
Sawa.
Mimi nataka kumshika huyu kijana.
Sisi tutashika hiyo kijana.
Najua huyu kijana ako na mbio gani?
Mbio gani? Tunashika hiyo kijana ni leo tunashika.
Kwa sababu ameniharibia vitu mingi sana.
Oh, ametukuharibia.
Hiyo simu ni ya pesa mingi sana.
Oh, ya pesa mingi. Oh, sawa. Tutashika hiyo kijana. Sawa sawa. Sasa wacha tuone. Si tutashika hiyo jamaa.
Tutashika ya
Sasa na sasa si niwapee namba.
Namba.
Tupatie namba kweli.
Namba chukua.
07 20 48 22 70.
20 48 22 70.
70, sawa.
Sawa. Sasa hii namba tutapiga, tutakupigia kama tumekamata hiyo kijana.
Hakuna shida.
Sawa.
Nyinyi mkinipigia hivyo, mimi ndio wapege mnataka.
Sawa.
Mtu tutamweka ndani.
Ujiongeze.
Sawa.
Sawa.
Nyinyi msijali.
Sawa, wewe enda. Tunashika hiyo jamaa.
Sawa sawa.
Sasa polisi.
Na wewe si utanipatia hizo 2,000.
Tutakulia hiki jamaa. Kimeenda.
Tunataka kwa 10,000.
10.
Tumetoa.
Sasa mbili. Mbili wewe, mbili na mimi.
Sawa.
Si ndio? Sasa ndio unaanza kula, si ndio?
Sawa.
Tutakuwa sawa. Si ndio kazi yetu? Itakuwa sawa. Sasa tunataka kuona kimali hii kijana. Sasa Sasa amekupatia namba.
haiwezi kutushinda.
Sawa, si ndio? Sasa sisi tujipange pange.
Tunaenda tu kwa miguu.
Kwa miguu. Hiyo pesa tunakula.
Tunakula.
Sasa
wewe 1,000 na mimi moja.
Moja. Tunakula vizuri, si ndio? Sawa sawa. Wacha tuende sasa.
Nikakorido tu, si ndio? Abu.
Oya, bro, chukua niwekee simu utanipelekea kwa nyumbani.
Hapo kuna nani? Hapo kuna nani? Hapo kuna nini hapa? Hapo kila mtu ako na ID, wewe uko na ID wewe? Simama, simama. Simama. Simama, simama, toa kofia, toa kofia.
Haraka.
Toa, toa.
Haraka bwana.
Kuna nini? Wewe.
Simama, simama, simama.
Hii kina nani? Wewe,
massage, massage, massage.
Kumbe ni hiki jamaa. Ndio hii. Ipeleke uwe kuja. Kwa nini yenye unaenda? Twende. Ingia hapa.
Tunatafuta simu. Huyo kijana alikuja hapa na simu.
Ndio huyu.
Alipatia nani?
Alipea huyu kijana. Ndio huyu.
Kijana mwenyewe tena mwizi, anakaa mwizi.
Mkono. Hii kijana inadhani sisi hapa ni mchezo. Sasa hii iende wapi? Ingie ndani. Ndio. Twende. Hii kijana tumeshika simu sasa.
Sasa tunataka kukulia kwa hii kijana.
Tunataka kukulia kwa hii kijana.
Hii kijana Ya pesa bwana.
hii simu alikuwa ameiba. Pesa sasa.
Hii kijana ni mwizi
kweli. Hii kijana ni mwizi. Kwanza piga magoti.
Wewe
magoti. Piga magoti. Piga magoti bwana. Piga magoti. Piga magoti hapo.
Piga magoti.
Hapana,
serikali iko na mikono mirefu bwana.
Mtu wangu.
Wewe ni kijana kidogo.
Wewe siku ukiwa hai wewe. Wewe. Hii simu sasa wewe weka kwanza. Weka hii simu. Wewe. Hey, tutakulia kwako kwanza wewe. Hey, nitakurarua hii kichwa hii. Angalia vitu yenye amenyoa. Ameingia kwa Illuminati.
Angalia.
Angalia na hii vest. Wewe unaoga kweli? Hiki.
Karibu. Fuata masharti. Umerudi? Ulikuwa unataka nikusaidie aje?
Nimekuja, uliniambia nikuje na kuku ndio nilikuwa nimeleta.
Umeleta? Wewe mshauri sana wewe.
Nimekuja naye nusu.
Weka hapa. Wewe ni nani?
Huyu msichana.
Nilikuwa nataka kusaidia hii.
Nilikuwa nataka aoleke kwa kijana yangu.
Nataka nikupee dawa. Uende uchukue, uende kwa mlango, umwage kidogo hivi. Alafu ingine uende nayo nyumbani. Umwekee kama amekuja. Akitoka hapa atakuja kwako. Akikuja kwako, uchukue maji.